Ukibisha hodi katika kambi hii, kwanza unakaribishwa na umati wa watu. Mgeni huwezi jua kama hapa kuna jambo hadi pale utakapouliza mahala pa kujisaidia.
Kwanza choo tunapata shida.
Katika kambi hii iliyopo shule ya msingi Kipindimbi ina zaidi ya wananchi 2,000 waliookolewa wilayani Kilwa kati ya 15,090.
Hapa vyoo ni vichache, havitoshi, muda wowote unaweza kaingia mlipuko wa malazi, na shida kubwa ambayo tuliokopo naye ni hiyo kwanza. Na kama mnavyoona mazingira tuliokopo naye ni magumu magumu magumu.
Jisaidia chooni lakini kwa shida, kwa sababu watu tupo wengi. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu.
Wanaiomba serikali kwanza kutenga vyoo vya wazee wasiojiweza na watoto ili kunusuru maisha yao baada ya kunusurika na mafuriko.
Yaani tuongeze kadiri ya uwezo wake, kama vyoo viongezwe na ulinzi uongezwe ili ufanyike usafi, tuwe kwenye mazingira bora.
Tufanyiwe muhimu, kila mtu akaishi sehemu ambayo hela kwake kipande chake apate kwa mara moja, kwa sababu tupo na hali ngumu sana. Watu wanakojua sehemu tofauti tofauti, tupo mjumuiko wa watu, kuelezeka tuwezi kuelezeka hapa, kila mtu analifanya na ulijua mwenyewe. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana.
Swali ni je, serikali ina mpango gani kunusuru magonjwa ya mlipuko katika kambi zote nne? Christopher Nguvuyagai anafafanua.
Katika eneo kama hii yenye kambi zaidi ya watu 2,000, kama hatakuwa na vyoo salama, lazima kutaibuka magonjwa ya kuhara tumbo, magonjwa ya kipindupindu na magonjwa ya kuharisha ambayo ni hatari zaidi. Ile mipango yote ambayo tumekubaliana na wahanga wa mafuriko ya kuwapatia maeneo ya kuishi bure, kupima viwanja kwa sababu waweze kukaa na kuondoka mabondeni, mipango ile bado ipo na kila kaya itapatiwa kiwanja bure kusudi aweze kujenga na kuishi katika maeneo yaliyopimwa.
Muhammad Nyaulingo, AzamNews, Lindi.